Ubaya ubwela ndio hayo uliyoona jana. Ubaya ubwela ndio ule ubaya.
Imebakia la pointi 2.
Bado sana, bado mapema sana, na nilisema hata watu wangu wa Simba nilikuwa nawaambia dua na sala ndio kila kitu, inategemea mchezaji atajituma vipi, atakwenda vipi.
Kwenye ilikuwa haiwapi pressure kwa sababu mlijua tu atapoteza.
Bwana,
Milioni ulijua siku atadondosha zinapungua.
leo mavazi yangu si umeona leo?
Taifa Stars.
Leo ya taifa leo unajua. Shamba elewi.
Bwana, tuendelee bwana Pasi Milioni.
Kaka.
Tuliangazie timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa namna ambavyo leo hii imepata matokeo, lakini bahati mbaya wakaweza kupoteza kwenye mikwaju ya matuta.
Mchezo wa mpira ndivyo jinsi ulivyo. Vijana wamepambana kwa kadri ya uwezo wao, lakini wenzetu wa Sudani hawakutegemea hata hichi tulichokuja nacho. Tumefanya kama surprise. Kwa mimi kama mimi nimefarijika kwa vijana pale walivyojitahidi, isipokuwa walikosa tu makini na walikosa ule uzoefu kwamba yani kwa mfano ungekuwa kwa makini sasa hawa tulikuwa tunawaweza. Sababu hata kipindi cha pili hatukucheza ile vizuri kivile yani. Mpira ukuwa mzuri kivile, lakini kama tungekuwa ni tumeamua ile sawa sawa na vijana wangeamua bwana twendeni tukapambane nao hao, mimi na imani kabisa tungepata matokeo sahihi. Lakini na unajua penalti tena hazina mwenyewe, japo vijana wamepiga, unajua penalti, vijana wamepiga penalti zile zenyewe hata sawa sawa, lakini ndio hivyo. Na mlinda mlango wetu leo naona upepo ukuwa kwake ile sawa sawa, Aishi mimi namjua pale ngekuta tayari hata tatu mbili kazitoa. Sasa unajua ndio penalti jinsi ilivyo, na jamaa wako vizuri kipenalti, sio kwamba baya kivile nao.
Tuzungumzie ubora wa Aishi Salum Manula leo na unaonaje?
Ni kipa mzuri na alikuwa ametulia, alikuwa anatuliza vijana. Asilimia kubwa hapa vijana wengi national team walikuwa hawapo hapo juu. Kwa alikuwa anaweka kwamba waelewe, alijitahidi kuwapa ile confidence, waelewe kwamba hawa wa Sudani msiogope kivile, tucheze nao. Kwa wale wasiojua, asilimia kubwa walikuwa wanajua kabisa Sudani leo atakuja kutupiga za kutosha. Lakini vijana wamepambana na mara nyingi mbwa mkali kwao. Tumejitahidi, vijana wametetea bendera yetu ya taifa, lakini ndio hivyo, wao kwao walitupiga na sisi kwetu tumewapiga. Penalti hazina mwenyewe, ndio hivyo walivyotokea kaka.
Pengine leo kupewa Salum kupewa nafasi kwenye mchezo wa leo, ametoka kucheza mchezo mgumu. Hii inaonyesha ni uhaba wa wachezaji kiasi gani tulionao kiupande wako wewe.
Hai technical bench wenyewe ndio nafikiri ndio walivyoamua. Kwa hiyo siwezi kuingilia, labda aliona yeye akiwepo ataisaidia timu kivipi, lakini kama mimi siwezi kuingilia swala hili la uteuzi, aje huyu achukuliwe huyu, hii na wacha wenyewe technical bench.
Pengine labda nafasi sasa ya kuamini vijana, tunaona vijana wadogo wanaenda kuwadindia timu kubwa kama Sudan ambao miongoni mwa wachezaji wake wanacheza Al Hilal, lakini na mataifa mengine makubwa. Pengine labda hii ni nafasi sasa ya vijana kupewa nafasi na kuaminiwa katika kikosi cha taifa.
Mimi mara nyingi wanaambiaga watu kwenye football unatakiwa mtu kwanza ujiamini na ujitume. Tuna vijana wengi wana uwezo vile vile, ndio hii tutokea, lakini tuna vijana wengi wenye quality ya juu. Inatakiwa tu vijana waendelee tu kujiamini, waelewe kwamba wakipewa nafasi basi wasiwe na wasiwasi na wote, tukimtanguliza Mungu tutafanikiwa tutakaa.
Bwana, Pasi Milioni mnaonekana mmefurahi kweli kweli. Leo mmefurahi na jana pia mmefurahi.
Wapi tena?
Leo mmefurahi.
Leo nimekuja na mavazi ya kitaifa taifa. Leo tuache, tutakutana, tutaongea.
Lakini na jana nayo
Mungu sio Baba Aziza. Mungu sio Asumani. Yaliyotokea yaliyotokea, tumeyaona. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Kutoka tano kubakia mbili. Mnasemaje hapo?
Hana mshamba ile, tuache haya. Tuache nikiwa na mavazi rasmi ya mnyama.
Kuna habari lakini pia mko nayo wana Simba.
Ami kwenye ligi wanafarijika, mtani akicheza tana jiwe na kwa upande wa jiwe.
Mtani hata
Hata akicheza na jiwe na kwa upande wa jiwe, lakini kwenye kimataifa na kwa upande wa timu yote ambayo inapeperusha bendera ya kimataifa.
neno lako kwa wadau wa michezo, kuna kipi hasa ambacho unawaambia?
Anachoambia sasa watu wa football, mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Hakuna timu yoyote duniani ambayo inaweza ikashinda siku zote, hiyo haipo na itotokea. Hiyo inakuwa sio football. Huo ndio mpira wa miguu jinsi ulivyo. Ukija na matokeo yako unauliza uliza tu kwamba hapa tutafungwaje, hapa tutafungwaje. Jiulize na wenzako nao vile vile wamefungwaje kakaangu.
Wengine wako taabani huko.
Hiyo mipango ya Mungu. Adui yako muombe njaa, lakini mimi sipendagi, mimi nampenda adui yangu kama nafsi yangu. Ndio maana yake.
Kwa maana hiyo unawapenda na ndugu zako.
Napenda jirani zangu kama masomo ya leo yalivyokuwepo.
Wangeshinda ungefurahi. Wangeshinda ungefurahi.
Yaani kwenye ligi, mechi za ligi, mimi nakuwa mtani hata kicheza na jiwe na kwa upande wa jiwe.
Unawapenda. Lakini si upendo tunaombea jema.
Kimataifa na kwa upande wao.
Si ndio upendo unaombea jema washinde?
Tuache kakangu.